Wow, karibuni sana mafans wangu, karibuni sana clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Leo ninaeka Decra. Kila wakati nakwambia pale mabati mzuri sana ile ambayo inakuwa na warrant ya 50 good years ni mabati ya Decra. Tunaekanga Decra, Versatile na mabati zetu tunachukua pale kwa MRM, na nataka kuonesha venye huwa tunaweka hii mabati. Najua mabati inakuwa na utaratibu yake ya kuweka. Kwa mfano, ukiangalia hapa iko na tumlima tuwili, sijui naweza ita mlima ama naweza ita tubonde tuwili. Ukiangalia iko na hizo tubonde, na hii inakuonesha kwamba ndio maji isifuke pande hii. Ukijaribu kuangalia hapa hivi, leta hii mabati. Ukijaribu kuangalia hii mabati hapa na hapa sifanani. Na kuna mahali nilienda nikakuta hizi mabati zinaonekana sana mahali kwingi, na hii inafaa kufichwa ndani. Yaani hii inaingia ndani ya hii. Kwa hivyo hakuna venye utazaeka hii juu. Juu inazuia maji isiingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo ukitaka kuweka mabati yako unahakikisha kitu kwanza mbao zako umeweka measurement venye inafaa, na unahakikisha mbao zako ziko straight venye inafaa. Na ndio maana pale nakwambia ukitumia mbao ya Blue Gum unakuta roof yako haitanyoroka vizuri. Kwa mfano kama unatumia mabati ya Decra, lazima uhakikishe mbao yenye unatumia ni mbao ambayo iko straight na ziko gauge moja, ndio isikue level venye inafaa. Kwa hivyo wacha tuwaoneshe venye tunaweka. Lazima ulete mabati, usiweke hivi. Unahakikisha hii mabati imekuja hadi imefuka hiyo kamlima. Hiyo kabonde hiyo yenye tumesema saa hii. Haya, unahakikisha mabati yako hapa ijapanda juu nyingine. Juu ikipanda tena hivi juu itaonekana space hapa chini. Kwa hivyo lazima uhakikishe mabati yako umeleta imelalia vizuri hapo. Unahakikisha umefinyilia, nishikie pale. Unahakikisha umeifinyilia mabati yako vizuri. Alafu wakati ambapo unataka kugonga msumari, lazima kitu ya kwanza uhakikishe hii alama umeweka vizuri mahali inafaa, na pale tena imelock mbao vizuri sana, ndio mabati isije ikawa umeweka vibaya. Kwa hivyo nataka nianze kupiga kabla mwenzangu hajapiga kwanza. Mimi ndio nafaa nianze kwanza, ndio juu na joint na hii, ndio sasa yeye apate kugonga. Na msumari si ati ni kugonga tu, lazima uhakikishe msumari yako unaigonga hivi chini ndio ikase vizuri, ndio lock vizuri kwa hizo steps. Sasa usipoweka mbao vizuri, unakuta kama tuseme kwa mfano umepoteza measurement. Hii ikiteremka kidogo hapo itapata space, lakini ukiweka na measurement vizuri, uhakikishe mbao zako ziko kamba, unakuta tu mabati yako inaingia bila stress. Nikishagonga hapa, sitagonga hapa. Kitu ya kwanza mwenzangu anagonga pale. Kwa hivyo naomba unigongee hapo ndio tuhakikishe mabati yetu inaenda ikilock vizuri, ndio mabati isiende kama imepotea potea. Juu ikipotea italeta shida. Wakati unaendelea kujaza mingi, kama unaenda ukipotea, mabati itanyoroka vizuri ama itaenda straight. Kwa hivyo sasa yashagonga tena, mimi narudi nagonga na nahakikisha ninagonga hapa chini. Ufai kugonga hapa juu, no, unafaa kugonga side ya chini ndio ipate mbao vizuri. Unaweza gonga hivi juu ukuta umegonga katikati ya mabati na mbao. Kwa hivyo ukigonga hivi inakuwa advantage juu inasukuma hiyo mabati ina lock vizuri. Kwa hivyo nikishagonga hapo, mwenzangu anarudi anagonga hapo hivi. Tunaenda tu tukisonga namna hiyo na roof inaenda ikiendelea kuwa mzuri.